Yes, mtazamaji wa VOT Media, wakati mwingine tunazungumza michezo. Mashabiki wa Manchester United bado wapo katika wakati mgumu kweli kweli. Jana walikubali kipigo cha goli 7-0 mbele ya majogoo wa jiji la Liverpool, nazungumzia klabu ya Liverpool. Lakini kipigo hiki watu wengi wanafikiri labda pengine inawezekana ikawa ni miongoni mwa vile vipigo bora zaidi ama vikubwa zaidi kwa kutokea kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Lakini kujuza kwamba kwenye vipigo 10 bora kwa kutokea, kipigo hiki akipo kwenye listi ya vipigo vikubwa zaidi kwa kutokea kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi nakusogezea vipigo 10 bora ama vipigo 10 vikubwa zaidi kwa kutokea kwenye historia ya ligi kuu ya England. Kipigo cha jana cha United kufungwa goli 7-0 ni kipigo cha 11. Sasa kipigo cha 10 ni kipigo ambapo tulishuhudia Manchester City akifungwa, ilikuwa ni mwaka 2008. Manchester City walipoteza mchezo wakifungwa jumla ya magoli 8-1 mbele ya Middlesbrough, mchezo ukifanyika mwaka 2008 tarehe 11 mwezi wa 5 katika uwanja wa Riverside Stadium. Shughuli ilifanyika pale. Hiki ni kipigo ambapo kinashikiliwa bado na Middlesbrough ambao wenyewe kwa miaka 132 wanaendelea kukitaja kama kipigo kikubwa zaidi wao kuweza kukitoa. Watu wengi wanaamini kwamba kipigo hiki cha Manchester City kilichagizwa hasa na kadi nyekundu ambayo ilitolewa kwa nyota wake Richard Dunne dakika 15 ya mchezo, lakini tayari kimeingia kwenye listi ya vipigo vikubwa ikiwa inashika nafasi ya 10. Lakini nafasi ya 9 ni klabu ya Chelsea the Blues ikifunga Wigan Athletics goli 8-0. Ilikuwa ni mwaka 2010. Unazungumzia Chelsea iliyo katika ubora kweli kweli. Kocha Carlo Ancelotti alikuwa anakinoa kikosi cha Chelsea na ni miongoni mwa michezo minne ambayo Chelsea ilifunga magoli 7 plus kwenye michezo minne ndani ya msimu huu ambao Carlo Ancelotti alikuwa ni kocha wa Chelsea mwaka 2010. Kikosi bora cha Chelsea kikishuhudiwa katika ubora pia kina Frank Lampard, kina Didier Drogba, alikuwepo pia mtu anaitwa Ashley Cole na wengine ambao walikuwa bora sana katika mchezo huo, na Chelsea kuifunga Wigan goli 8-0. Hiki ni kipigo cha 9 katika historia ya ligi kuu ya pale nchini England. Nafasi ya 8 ni Manchester City wakiwafunga Watford goli 8-0, pia ilikuwa ni mwaka 2019. Kiwango bora sana cha Riyad Mahrez kwenye ule mchezo. David Silva pia alikuwa na wakati bora, kina Sergio Aguero pia alikuwa kwenye kikosi kile ambacho kiliibuka na ushindi huo wa goli 8-0. Nafasi ya 7 Chelsea wanarejea tena, walifunga Aston Villa goli 8-0 mwaka 2012. Safari hii kocha akiwa ni Rafa Benitez. Kama unakumbuka mzuri, kipigo ambacho walifunga Wigan, kocha alikuwa ni Carlo Ancelotti, kocha hivi sasa wa kikosi cha Real de Madrid kutoka pale nchini Spain. Lakini wakati wanawafunga kikosi cha Aston Villa goli 8-0, kocha alikuwa ni Rafa Benitez na wachezaji 7 tofauti walifunga kwenye mchezo huo. Kikosi cha Chelsea cha kina Oscar, cha kina Eden Hazard kipindi hicho, kina David Luiz, ni miongoni mwa kikosi ambacho kilikuwa na wakati bora tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2012 wakiwa katika kiwango hicho. Lakini kipigo cha 6 ni cha Newcastle United wakiwafunga Sheffield Wednesday goli 8-0. Kama unakumbuka vizuri bana, Newcastle United ambaye nyota Alan Shearer mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya pale nchini England alifunga goli 5 kwenye kipigo hiko cha jumla ya magoli 8-0 mwaka 1999. Walikuwa na wakati bora sana pale katika uwanja wa St James Park msimu huu 2000, mwaka 99 2000, kocha akiwa ni Sir Bob Robson katika kikosi hicho. Newcastle United walikuwa na watu kama kina Gary Speed ambaye alifunga goli moja, kina Aaron Hughes na pia akifunga goli moja, na wakawa katika wakati bora, ikiwa ni rekodi ya kipigo kikubwa zaidi kikishika nafasi ya 6 Kati ya vipigo bora kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Kipigo cha tano ni cha Tottenham Hotspur wakifunga Wigan mwaka 2009. Spurs walifunga Wigan jumla ya magoli 9-1 katika mchezo wake. Spurs ya kitambo hicho, lakini walikuwa katika wakati bora na kuifunga timu ya Wigan Athletics jumla ya magoli 9-1. Wigan alifungwa pia dhidi ya Chelsea goli 8-0 2010. 2009, mwaka mmoja kabla, alifungwa na Spurs goli 9-1. Lakini kipigo cha nne ni cha Soton, kwa maana watakatifu Southampton wakifungwa na Leicester City. Wao walifungwa na Leicester City msimu mwaka 2019 2020. Leicester City ya moto ile akina Ben Chilwell, naizungumzia ile akina Ayoze Perez ambaye yeye aliingia kambani mara tatu kwenye ule mchezo. Leicester City ambayo ilikuja kutoa pia ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini England licha ya kuwepo kwa vigogo kama Manchester United, Manchester City, unazungumzia Chelsea, Arsenal, majogoo wa jiji Liverpool na vigogo wengine, lakini Leicester City alidominate ligi na kupata ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini England. Kwa nao pia wako kwenye listi wakishikilia nafasi ya nne kwa kipigo kizito akiwafunga Southampton jumla ya magoli 9-0. Lakini tatu bora katika kipigo kizito, United yuko nafasi ya tatu. United waliofunga Southampton pia 2021 waliofunga jumla ya magoli 9-0 kwenye mchezo husika. Mwaka huo 2021 ikiwa ni msimu mwaka 2021, kocha United alikuwa ni Ole Gunnar Solskjaer ndio aliongoza kikosi hicho Februari 2, 2021, wakati huo wakishinda goli 9-0. Lakini rekodi ambayo inajengwa katika mchezo huo ni rekodi ya ufungaji, kwa maana kwamba licha ya kwamba walifunga magoli 9-0, lakini wachezaji 8 tofauti walifunga magoli kwenye ule mchezo. Hii inatajwa kama rekodi ya juu zaidi ya ligi kuu pale nchini England, kwamba timu moja wachezaji tofauti kufunga magoli katika mchezo husika. Kwa wachezaji 8 katika magoli 9 walifunga magoli kwenye mchezo husika. Nafasi ya pili ni majogoo wa jiji Liverpool wakiwafunga AFC Bournemouth 2022. Kocha ni huyu huyu ambaye amewadhibu United siku ya jana, Jurgen Norbert Klopp. Kumbuka Klopp alitua ndani ya kikosi cha Liverpool akitokea Dortmund mara baada ya kuifundisha pia Mainz 04, 05 kwa mafanikio na kujiunga na Dortmund kabla ya kuja Liverpool. Kwa hiyo Liverpool anashikilia rekodi ya kufunga Bournemouth goli 9-0 mwaka 2022. Lakini timu ya kwanza kufunga timu nyingine goli nyingi zaidi ni Manchester United, wao pia wakiwafunga goli 9-0 Ipswich Town mwaka 1995. Zungumza miaka ya nyuma kweli, ilikuwa msimu mwaka 1994 95. Walikuwa katika wakati bora sana United kipindi hicho cha kina Sir Alex Ferguson kwenye kikosi hicho, na walipiga on target 14 wakapata faida ya kufunga magoli 9. Unaizungumzia United ya moto kweli kweli, Machi 4 mwaka 95 Old Trafford pale wakiwa na nyota kama kina Peter Schmeichel goalkeeper, lakini pia kina Roy Keane walikuwa kwenye kikosi, kina Mark Hughes nao walikuwa kwenye kikosi, kina Andy Cole na wengine wengi. Na kwenye mchezo huo tulishuhudia pia Andy Cole akifunga magoli 5 kwenye mchezo husika. Mark Hughes pia akifunga goli mbili, Roy Keane alifunga goli moja na nyota wengine pia wakiwa katika listi nao pia ya kufunga. Kwa hiyo rekodi inashikiliwa hivyo, mwosha uoshwa wanasema hivyo. United licha ya kufungwa jana goli 7-0 na Liverpool, wao ndio wanashikilia rekodi ya kufunga timu goli nyingi zaidi, goli 9, goli 9-0 mbele ya Ipswich Town mwaka 1995. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, Instagram, Facebook na Twitter ni VOT_media. Asante, uwe na siku njema.